E bana, once again ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una turn on notification ili kupata taarifa zetu zaidi. E bana, unafahamu ya kwamba msanii Ali Saleh Kiba maarufu kama Alikiba yupo pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya show yake itakayofanyika pale Kendwa Rock visiwani Zanzibar. Akiwa huko visiwani Zanzibar, mtu mzima Alikiba amefanya mahojiano kupitia Clouds Media Group, I mean CMG, kwenye Clouds FM, na miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba aliulizwa ni kuhusu umiliki wa nyumba ama anamiliki nyumba ngapi kwenye karia yake, lakini pia kwa nini anaishi na mama yake mzazi pale Tabata jijini Dar es Salaam. E bana, Alikiba katika mahojiano hayo aliweka wazi ya kwamba ni kweli naishi na mama yangu na hakuna kitu ninacho enjoy kama kukaa naye na ndiyo furaha yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya tuko naye mpaka leo, kwa sababu nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza kutoka kwa wazazi. Mama yangu ana nyumba nyingi na nyumba tunayoishi ni moja ya hizo nyumba zake, kwa hiyo mimi nakaa kwake. Hayo ni maneno ya Alikiba ambayo amefunguka siku ya jana akiwa pale visiwani Zanzibar alipofanyiwa mahojiano na Clouds FM. Alikiba anasisitiza kwamba yeye hana nyumba isipokuwa anaishi kwa mama yake, lakini pia anasisitiza kwamba mama yake anamiliki nyumba nyingi. Miongoni mwa nyumba hizo mojawapo ndo ile ambayo wanaishi pale Tabata jijini Dar es Salaam. Siku za hivi karibuni Alikiba kwenye interview ambazo amekuwa akizifanya amekuwa akiulizwa kwamba anamiliki nyumba ngapi, lakini pia Alikiba amekuwa akisisitiza kwamba yeye hamiliki nyumba yoyote isipokuwa nyumba zote zinamilikiwa na mama yake mzazi, na kwake ndipo kwa mama yake mzazi. I don't know kwa nini Alikiba siku za hivi karibuni amekuwa akifanya hivyo. Huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye hapendi vihappen kwenye maisha yake, lakini pia kama unavyofahamu maisha yake amekuwa ni private. Ni mshikaji ambaye amekuwa hapendi sana kuweka mambo yake public ama kujinadi kama ilivyo kwa wasanii wengine. Lakini pia Alikiba ni miongoni mwa washikaji ambao ni matajiri, lakini pia wanamiliki fedha nyingi. Ukiachana na fedha, wanamiliki ardhi ya kutosha, amewekeza vya kutosha kwenye kilimo, lakini pia ni miongoni mwa A-list ya wasanii ambao wanamiliki mijengo mingi hapa jijini Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingine hapa nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusu hichi ambacho Alikiba amezungumza ya kwamba yeye anaishi nyumbani kwa mama yake? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bye bye, see you the next time.